Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ikiwa ni ya 7 mstari wa 3 hadi wa 5. Pale tulisoma tu jana, nataka tupate kujifunza jambo tofauti pale ambapo tulisoma jana 2 Kings chapter 7 verse 3 to verse 5. Biblia yangu inasema hivi katika Wafalme wa Pili sura hiyo ya 7 mstari wa 5 hadi wa 5, kulikuwa na watu wanne, naam, kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma waliokuwa nje ya milango ya mji wa Samaria, ambao walisemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Hakuna maana ya kuingia mjini kwa sababu huko tutakufa. Kwa hiyo basi hebu twende kwenye kambi ya Waaramu, inawezekana na wakatutuua au wasituue. Mstari wa 5. Hivyo giza lilipoanza kuingia wakaenda kwa kambi ya Waarami, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. Tulifika tu pale jana, wacha tufike hapo pia. Ni kwamba tunapoangalia hawa ambao basi walikuwa watu ambao kidogo hawana uwezo vile kulingana basi na vile society imewachukua, ni watu ambao kidogo walikuwa wamepungukiwa kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo basi wakafika mahali kuna kitu kimoja, kuna siri moja ambao walijua, licha kwamba walikuwa wana upungufu fulani, licha kwamba walikuwa ni watu ambao ungewaona waone, ai, hawa ni walemavu, hawa ni watu ambao hawajiwezi, hawa ni watu hawana nguvu, hawa ni watu ambao, lakini kuna kitu, kuna strength moja ambayo walikuwa nayo, na strength yenyewe ni hii, umoja. Mtu wako anasema wacha niende, wacha nifanye, na tufanye, na tuende hivi. Tukienda mjini kuna uwezekano hatutasaidika, lakini twende huku. Huku nakaa ni kubaya, lakini twende. Yani ni risk walikuwa wanachukua, lakini wakaamua, kwa sababu wameamua wote, wakaamua. Do you know, wakati unafanya vitu kwa pamoja, kuna vitu venye Mungu huingilia kati. Kuna vitu venye Mungu hukupatia breakthrough. Maandiko yanasema kwamba kando na haya hapa, kuna sehemu ambayo inasema kwamba where there is unity God commands a blessing. Pahala ambapo kuna umoja Mungu anaamurisha baraka. Na je, pahala ambapo kuna utengano? Hilo halipo, lakini najua unaweza ukajijazia. Your guess is as right as mine. Lakini napoangalia pale ni kwamba walikuwa na siri moja ya umoja. Walipoongea hatujaona pale ambapo walidisagree. Of course si kila mtu alipenda hii idea, lakini kwa sababu ya umoja, kwa sababu ya unity, wakafanya kile ambacho wameagree kufanya. Ni wangapi watu ambao ndio tuko sawa, si kwamba tu walemavu, si kwamba tu wagonjwa, lakini umoja hatuna. Let me tell you, hata katika ndoa zetu, mume na mke mkikosa umoja ni hatari kubwa, maana ni umoja tu utafanya Mungu aamurishe. Wachana ile tu kuleta baraka, baraka of course baraka zinafuata wale ambao tunatafuta uso Bwana kwanza, baraka zitafuata andamana pamoja nasi. Yes, ni maandiko. Lakini ili kuspeed up hizo baraka, ili zije haraka zaidi, unity. Yani tunahitaji kuwa na ile hali ya umoja hata kama taifa. Na ndiposa ni ombi langu kwamba Mungu akapate kuwagusa viongozi wetu, wakapate kuwa na umoja katika yeyote watendayo. You know, kuna jamaa waliamua kujenga mnara fulani, wakasema nataka kufike mbinguni. Mungu akaona unity wako nayo, akaona hapa hapana, mpaka akaamua yani kuondoa hiyo unity, ndiposa wasiendelee kujenga huo mnara kwa sababu walikuwa wamezidi. Kwa hivyo basi, now there is nothing that is impossible with us so long as we have Christ in us. There is nothing that will be impossible so long as nasi, kando na kuwa na Kristo ndani mwetu ambaye akuwe number one, tuwe na umoja. Shetani anapotaka kuleta utengano fulani, anapotaka kuleta hali ya kutofaulu fulani, analeta utengano. Hata kuja kwa kuleta vita kwanza, Akitaka kanisa lisifaulu lilisonge, labda kanisa hili mlikuwa mmefika mahali mwaomba kabisa, mnaumiza kazi za shetani. Anapoona hivyo na akuja jaribu kutandika mchungaji alemewe, kila ambacho anakuja tu kitu kizuri ambacho anajua ataweza ni kuleta division. Maana mkikosa umoja, na automatically anamwendea assistant pastor, automatically anamwendea yule ambaye ni kiongozi tajika, mweka hazina, anamwendea mtu hapo, na akiendea huyo mtu akilemewa, anaenda kuleta shida kwa familia yake. Anaanza na familia ya mchungaji, familia ya huyo mwingine. Kwa hivyo analeta utengano fulani tu. Mnafika mahali, kanisa likifika mahali hamna umoja, wamama mmekosana, wazee hawaelewani, vijana ndio hao wametofautiana. Kwa hivyo akileta utengano kwa makundi kama hayo, fellowship mkienda huko mnaenda huko tu picha. Let me tell you, God will not command a blessing.
Kitu ambacho speed up baraka zetu. Ndio sisi ni wabarikiwa, lakini kuna kitu ambacho kina speed up hizo baraka zetu, ni kule kuwa na umoja. Siri ya baraka zetu kukua speed, kupata speed, ile supersonic speed ni umoja. Tuwe na umoja. Tukiwa na umoja, mpendwa msikilizaji, unaona hawa wenye ukoma, siri yao ilikuwa ni moja. Walipoongea waliongea kwa sauti moja, na mwishowe wakapata ushindi. Ukiangalia kule walikoenda, licha kwamba walikuwa wamerisk zaidi, lakini walipata wale watu Mungu ashawapigania. Yani Mungu aliwapigania, hakuna mtu, wakachukua kile walitaka. Nasi pia katika vita dhidi ya corona tuwe na umoja. Katika vita dhidi ya corruption tuwe na umoja. Katika vita dhidi ya chochote ambacho kinakumba taifa letu tuwe na umoja. Wacha mambo ya ukabila, eti si huyu ni mtu wa nyumba yetu, huyu ni kabila letu, huyu ni mtu tulisoma na yeye, huyu ni mtu mweusi kama mimi. Wacha na hizo, wacha na hizo. Huyu ni mwanaume kama mimi, ama huyu ni mwanamke kama mimi. Wachana mambo hayo, tuwe na umoja. Wachana wanaume na wanamke, wanawake I mean. Tuwe na umoja. Hiyo ndio siri tu ya pekee. When we are united, hatutashindwa bali tutafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Tusaidie Bwana. Wengi wetu Baba tumekosa baraka zako katika nyumba zetu kwa sababu ya tofauti, kwa sababu ya kutokuwa na umoja. Wengine tumekosa baraka katika sehemu zetu za kazi kwa sababu ya kutokuwa na umoja. Wengine tumekosa Baba breakthrough katika maombi yetu kwa sababu ya kutokuwa na umoja. Mungu tusaidie, tupe hiyo speed ya baraka zetu kupitia kwa kuleta umoja kati yetu. Waimbaji kanisani, wazee kanisani, vikundi vyovyote kanisani, Mungu tupe umoja. Wachungaji wa kanisa mbalimbali tupe umoja. Baba, nakushukuru kwa ajili wewe ni mwema na unaweza yote. Tuongoze kwa yote maana unastahili na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana, maana ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akusaidie, nisaidie, atupe umoja, tutende vyote kwa umoja, kwa kuwa ni yeye tu tunamtegemea. Kwa jina la Yesu, amen, amen. Make sure, naomba hivi, naomba kwamba uweze kusubscribe kwa channel hii ili tuweze kusemezana zaidi. Umuhimu wa kusubscribe ni huu kwamba unaposubscribe hapa, jambo la kwanza ni kwamba wakati napo upload chochote unakuwa notified, unatumiwa email free of charge. Kwa hiyo basi unatumiwa, unaambiwa Mandala ameupload kitu, mahubiri inaitwa hivi, ameupload vijimambo hivi. Kwa hivyo inakujuza kama unataka kutizama unatizama, kama hutaki basi uko busy, unakuwa ready kutafuta, ndio usisearch kuchukua muda mrefu. Pia kusubscribe na kusaidia kwamba kusearch usearch muda mrefu, una click to Victor Mandala alafu unapata kila kitu unataka. Kama Victor Mandala Himizo utanipata pale, una click kwa time kwa nini ya kwangu utapata kwa haraka. Na zaidi ya yote tuwe marafiki. Unaweza fika mahali kama una jambo lolote pia unaweza nitumia pale kwa kuhusiana na labda ujumbe unaweza andika hapo chini. Kwa hivyo basi tunakuwa mabeshte. Kwa hivyo pote pale ulipo, make sure you subscribe. Let us become friends, au sio? Kwa hiyo basi na ni free of charge, hakuna gharama yoyote. Kwa hivyo kwa himizo hili na himizo zingine nyingi, kuna vijimambo, pita pita za kwangu pamoja na Mandala Dance na vyote vile. Kuna mpaka mafunzo kama jana, kuna funzo ambalo niliweka pale kuhusiana na brain damaging habits, tabia ambazo tukiwa nazo zitatuharibia akili yetu. Kwa hiyo basi nikagusia nikaweka pale. Kwa hivyo ni mafunzo mengi tu, make sure umesubscribe ili upate hayo kwa kirefu zaidi. Sijui kama ulikuwa wajua kwamba kama mwanadada, kwa yale ambayo niligusia kwamba ukilala na socks au ulale na ile stocking kwa kichwa, whatever, ina affect akili yako. Kwa hivyo kwa mengi zaidi una subscribe utapata kwa ujumbe huo niliweka hapo jana. Una Google, unaandika tu brain damaging habits Victor Mandala, utaipata moja kwa moja. God bless you. Make sure umesubscribe please. Tuwe marafiki. Shalom.